Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amesifu.
Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen. Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen.
Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen. Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen.
Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen.
Sifu.
Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakualika, njoo unitumie kama spika tu, lakini mnenaji ndani yako awe ni wewe. Njoo uongee na watu wako, njoo useme unayokusudia na kuyapanga kwa ajili ya kanisa lako. Nina matumaini ya kwamba utatenda na kutimiza yaliyo yako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Nani anakumbuka somo letu linahusu nini? Nani anakumbuka somo letu ambalo tunajifunza linahusu nini? Tunafundisha kuhusu nini?
Sasa
Tunafundisha kuhusu unabii. Kuna mtu anajibu sahihi? Kichwa cha somo letu,
Jinsi ya kujua unabii wa kweli.
jinsi ya kupima unabii wa kweli. Tusifundishe alafu hili linaruka. Tunafundisha ili likae. Somo letu ni jinsi ya kupima unabii wa kweli. Na tulisoma andiko la Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Na kupitia andiko hili ndiko tumechukua kichwa aiza tem, kwa Kiingereza kingine wanasema topic, ambayo inasema jinsi ya kupima unabii wa kweli. Lakini jana nafanya revision haraka haraka. Jana tulisema njia za kupima unabii. Kuna vipimo 6 nyeti ili kupima unabii wa manabii ikiwa kweli ni wa Mungu. Kuna vipimo 6 nyeti ambavyo unatakiwa uviangalie ili kukamilisha kwamba huyu jamaa ni nabii wa kweli wa Mungu au sio nabii wa kweli wa Mungu. Na bila kuponda muda, jana tukasema kuhusu ainisho ya neno unabii. Tukauliza unabii ni nini? Tukasema unabii ni ufunuo wa mambo yajayo au mafumbo. Haleluya. Narudia. Unabii ni ufunuo wa mambo yajayo au mafumbo ya mambo magumu yaliyoshindikana kwa akili ya kibinadamu. Kwa hiyo unabii unatabiri mambo ambayo yatakuja, sio mambo yaliyopita, sio mambo tunayoyaishi, mambo ambayo yatakuja, mambo ambayo yatatokea, ambayo hayajatokea bado. Lakini katika ulimwengu wa roho, nabii tayari atakuwa ameshafunuliwa ya kwamba wakati fulani na majira fulani kutatokea kitu kama hiki. Huo ndio unabii. Pia unabii uko pale kufungua mafumbo. Mfano, tuko hapa, kuna kitu ambacho kimesemekana hapa, lakini tunashindwa kuelewa kinamaanisha nini kile kitu. Kwa hiyo anayetakiwa kufungua hiyo fumbo ni nani? Ni nabii. Tukasoma Danieli sura ile ya 5 mstari wa 25 ambayo inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Huu ulikuwa unabii wa fumbo ambao mfalme Belshaza aliona.
Aliona mkono ukiandika ukutani, lakini maandiko ya ule mkono yakawa hayasomekani kwa akili ya kibinadamu. Mfalme mwenyewe alishindwa kusoma, akaita wasomi wakashindwa kusoma, akaita watu wengine wenye elimu na ujuzi mbalimbali wakashindwa kusoma. Ikabidi atafutwe nabii ili aje asome yale maandiko. Na nabii ambaye alitafutwa na kuonekana wakati ule alikuwa nabii Danieli. Danieli alipofika pale akasoma yale maandiko, akasema haya maandishi ambayo yameandikwa hapa yameandikwa hivi: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na baada ya kufungua aidha kusoma ule unabii, watu walishindwa kuelewa hata kama amesema ameandikwa Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Wakashindwa kujua sasa Mene, Mene, Tekeli na Peresi inamaanisha nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo nabii akaanza kufungua akasema, men umaanisha Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli umaanisha umepimwa katika mizani nawe umeonekana umepunguka. Peresi umaanisha ufalme wako umegawanyika nao umepewa Waamedi na Wahajemi. Kwa hiyo yale maandishi ambayo yaliandikwa yalikuwa ni maandishi ya mafumbo ambayo ilitakiwa aonekane nabii, na nabii alipoonekana alisoma na akafungua yale maandiko ambayo yalikuwa kama vile fumbo kwa mfalme Belshaza. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanasoma nyaraka, lakini sio wote wanasomaga vizuri. Wengine wanakuwa wanabahatisha na wengine wanasoma vizuri. Kwa hiyo ni karama nyingine. Na pili, tukajifunza nabii ni nani, ainisho ya nabii. Tukasema definition ya nabii, nabii ni mtumishi anayesema kwa niaba ya Mungu baada ya kupokea ufunuo au maono kutoka kwa Mungu. Pale tusomapo Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na pia tukasoma Isaya 58 sura ya kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo zambi zao. Pia tunasoma Ezekieli 3:17 inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyo ndiyo nabii. Nabii ni mtu ambaye anasema badala ya Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni nabii, usiseme kama Mungu hajasema. Nabii anatakiwa aseme kile ambacho Mungu anamwambia afanye nini? Aseme. Nabii anatakiwa aseme kile ambacho Mungu amemfunulia afanye nini? Aseme kwa watu. Na neno ufunuo, sijui kama nitoe mfano. Kuna mtu ana kitenge hapa? Nipe kitenge. Nataka nionyeshe tu kitu ufunuo. Ufunuo unakuja mara nyingi kwa kitu ambacho mfano hapa kinafunikwa na watu wajue kama inafunika nini. Tunaweza tukawa hapa na hapa kuna kitu kinafunikwa na watu wanaona tu ni kitenge, lakini kilichofunikwa ndani hakionekani. Sasa unabii ni ufunuo, yaani unabii unakuja kufunua. Kufunua ni kutoa kile kitu ambacho kinafanya nini? Kinafunikwa. Na maana kile kitu ambacho kilikuwa hakijulikani kinakuja kuwekwa wazi. Huo ndio unaitwa nini? Ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akifunuliwa kitu, ina maana kuna kitu ambacho hakijui, hakioni, hakielewi, sasa kinafunuliwa. Nimepita kwenye ufunuo, nimeonekana nina ugonjwa, lakini wewe mwenyewe haujajua kwamba wewe ni mgonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna magonjwa mengine hata ukienda hospitali yanagundulika tu kwenye vipimo, lakini wewe mgonjwa mwenyewe hujui kama unagonjwa nini. Haleluya. Kwa hiyo wale wataalamu wa kiafya wanasema ni uvumbuzi wa kile kitu ambacho wanakwenda kukipima, na ndivyo unabii ulivyo. Unabii ni kipimo ambacho kinadhihirisha matokeo ambayo hayaonekani na hayajulikani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ya basi twende mara moja, tuliishia kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu tulisema ya kwamba kipimo cha unabii ni neno la Mungu. Pointi ya kwanza tulisema unabii unapimwa kwa kuangalia utimilifu wa unabii baada ya tabiri. Na maana nabii akitabiri, sisi tutakaa tuangalie kama kile kitu ambacho amekitabiri kitatimia. Kikitimia tunasema huu unabii ulikuwa ni unabii wa kweli. Kama hakikutimia basi tunasema huu sio unabii wa kweli. Tukatoa na andiko, naamini mliandika, na tukasema unabii wa pili, kipimo cha pili cha kupima unabii ni viwango vya kuabudu. Je, nabii anapotabiri, huo unabii unaelekeza watu kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli au ni kitu kingine tofauti? Na maandiko tukatoa. Lakini sasa tukasema pia kipimo cha tatu cha unabii ni neno la Mungu. Neno la Mungu ambapo limethibitishwa sana na Yohana ule wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza kwa 3, ambayo inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ikiwa zinatokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kwa kupima unabii wa nabii, kipimo cha tatu tunatumia neno la Mungu ambayo ni Biblia. Tukasema ya kwamba unabii wowote ambao utaenda kombo na Biblia, huo sio unabii wa Mungu. Tabiri ambayo itashuka na tukipekua maandiko, ile tabiri inapinga yale maandiko, hiyo tabiri sio ya Mungu. Haleluya. Mungu mwenyewe anasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu hawezi akaachilia utukufu wake uende kwa kitu kingine. Tukatoa mfano wa babu wa Loliondo, watu wengi waliamini kweli ni unabii wa kweli, lakini Mungu hawezi kuachilia utukufu wake upitie majani, upitie mizizi na mambo mengine. Ambapo ukienda kwenye wahudumu wengi pale Nyarugusu, sio wote, sio vyumba vyote, sio waombaji wote ambao wana hii tabia. Wako kabisa, ukienda kuombewa kwenye chumba fulani, utapeleka magaloni ya maji mpaka utachoka. Utapiga kware 3, utapiga kware 4, utapiga kware 5. Jina la Yesu linatosha. Haleluya. Jina la Yesu linafanya nini? Linatosha. Na wengine wanaambiwa ulete mafuta yako ilale hapa, nitaifanyia zamu, alafu kiisha utakuja kuichukua. Yule mtu atakuwa na imani tofauti. Ukishamwambia vile, anajua kwamba ndani ya ile mafuta kuna kitu utakiweka. Bwana tusaidie sana. Lakini kama mtu anaweza kuleta mafuta yake na unaiombea hadharani na unampatia, ameona umeweka nini? Ameona umebariki tu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maji yamelala kwako, alafu unampatia apeleke, atakuwa na maswali ndani ya ile maji mnawekwa nini? Lakini jina la Yesu liko tosha. Haleluya. Haleluya. Wewe unafanya, lakini wale watu ambao wanapeleka ndio wanasemaga. Kama huko muombezi hawezi kujua, lakini watu wanasemaga sana. Mimi mke wangu alikuwa anaenda kuombewa ujauzito na alikuwa analeta leta hivi mazangu vya hivi. Mpaka mimi mwenyewe ninajiuliza maswali, huyu ndio Mungu tena? Eti uje kumaombi asubuhi, unakuja mchana, unakuja jioni. Kila anapoenda kule anapewa mazamu tofauti ya kuinama, ya kufanya mfuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo sisi watu wa Mungu hatuwezi tukavifanya. Wanaofanya mifuki ni waganga wa jadi. Na wanakuambia chukua haya majani, tengeneza hiki na hiki na hiki. Lakini sisi kwetu wa Kristo, jina la Yesu linatosha. Biblia inasema kwamba hakuna jina lingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Haleluya. Vitu vya Yesu vinaweza vikajitokeza pale pale, zamu ya pale pale.
Pale pale, sio kwamba vilale viende wapi, hapana, pale pale. Yesu alikuwa anaambia watu, nenda, imani lako litafanya nini? Litakuponya. Tuliona alipoponya yule kipofu, si kwamba aliendelea kufanya mambo mengine, pale pale tu alitema mate chini akatengeneza, ni pale pale. Sio kwamba uende kule uende kuchukua hii maji afu nitakwambia na kingine ambacho utakwenda kufanya. Inakuwa ni labo hii. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanya watu wawe na maswali katika huduma zetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuwe makini sana wakati tunafanya huduma na watu. Na wengine tunaambia watu hivi ninakufanyia kwa sababu nimeona ulikuwa umeshakuwa mbali, lakini mnafanyiwaka hivi mnaanza kusema. Kwani ni siri ya nini? Vya Yesu vinakuwaka tena vya siri. Labda ufunuo kama mtu anaambiwa atubu, lakini zamu ya mtu kupona hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna zamu zingine tukizifanya zinaletaga maswali kwa wale ambao wanafanyiziwa zile zamu. Mimi niliwahi kupewa zamu ya mafuta ambayo ilikuwa imetumikishwa, ya kwamba chukua haya mafuta uende ujipake. Sikujipaka ile mafuta, niliichukuaka nikaenda kuitupa mchoo. Na ilikuwa ni zamu. Siwezi nikajipaka vitu vya vile. Mnawekwa nini mwile mafuta? Niko kwenye maombi, umefunuliwa vitu vyangu, lakini zamu ni kwamba mafuta haya, lakini haya mafuta yalishatumikishwa. Ni maana ni kikopo ambacho kilikuwa kinatumika. Sasa zamu yako ni kupeleka hii mafuta, afu wewe unajipaka asubuhi, mchana, jioni. Siwezi kujipaka mafuta ya hivyo. Nione iko sirti labda. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vinaleta maswali maswali. Na tusikia watu wanaanza huyu jamaa yawezekana kuna kitu kingine ambacho anakitumikisha. Yawezekana ni mshirikina. Huku unawaombea unafikiri unasaidia, lakini vinapatia watu maswali maswali. Kwa sababu tunaamini jina la Yesu linafanya nini?
Inatosha.
Linatosha. Haleluya. Na ni kweli jina la Yesu linafanya nini? Linatosha. Kama tunafanya huduma zile ambazo Wabembe wanasema tushimwana mikwateleche. Mungu anawateleche.
Kichwa chini.
Eti yaka kaandi kukusaidia. Mungu tacho kwateleche. Mungu anatosha mwenyewe, anajitosheleza mwenyewe. Mkumbuke habari za Mariamu mama wa Yesu na malaika Gabriel. Anasema itakuwaje jambo hili na mimi sijajua mume? Malaika alimwambiaje? Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kikishindikana kwa Mungu hakina popote ambacho kinaweza kikapata msaada. Hata wafumu wanasemaga ya kwamba ninafanya hivi, lakini atakayesaidia ni Mungu. Wanasemaga hivyo. Kumbe na wao wanajua kwamba vile ambavyo wanavifanya vina mapungufu. Mungu yuko juu ya kila kitu.
Ya kila kitu.
Haleluya. Ukienda hospitali wakati unataka kufanyiwa operation, wale madaktari wanakuwa wanauliza mtu, wewe ni Mkristo? Kama wewe si Mkristo, kama wewe ni Muislamu, wanakuambia sali kwanza. Wanajua kwamba hata na yeye kufanya ile operation licha ya elimu, atakayesaidia mambo yaende vizuri ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hiyo kama tunaanza kufanya Mungu hajatosha, tunaongeza vitu kwa kusaidia Mungu, huyo sio Mungu. Tuko pamoja wa Kristo.
Ndiyo.
Mungu anajitosheleza mwenyewe. Na Mungu akishuka anaweza akafanya zamu zake hapa. Mfano, unaandikiwa nyaraka, unaona inavyoandikwa. Hii nyaraka utaweka mumaji, utakunywa. Hiyo inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu ni ufunuo ambao umeshuka pale direct. Tuko pamoja? Lakini usipate nyaraka ambayo imeandikwa huko na nabii inakuja, hapana. Kuna chumba kimoja ambacho nilikuwa ninaongoza huu safara wa baadhi ya vyumba, lakini kuna baadhi ya wamama walikuwa wanafanya mazamu hii ya manyaraka hii. Kutoa manyaraka mchoo, nyaraka ya Mungu inaandikwa, mtu anajazwa anaandika nyaraka, alafu anasema zamu hii nyaraka utatupa mchoo.
Kuzimu, inaenda kuzimu, inaenda kuzimu
Ni ujumbe unaenda kwa barua kwa shetani.
Si kuzimu ndio ya macho.
Nyaraka zinatupa katikati ya njia, mapanda njia. Ukifika kwenye mapanda njia unaacha nyaraka.
Wewe mwenyewe tu unajua kwamba hizi huduma hizi ni za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwenye maombi wanasema jina la nani? La Yesu.
Ya Yesu.
Kwa hiyo kipimo cha unabii ni neno la Mungu. Kipimo cha tatu. Kama unabii utakwenda kombo na mapenzi ya Mungu, huo unabii utakuwa ni unabii mwingine. Kuna vitu ambavyo watu wengi tunabuni kufuatana na baadhi ya hizi pointi ambazo nitazitaja hapa. Yesu alitema mate chini, akachanganya tope na mate, akaponya yule kipofu. Ile huduma haikuwa endelevu. Ilifanyika mara ngapi? Mara moja,
Mara moja tu na kwa yule mtu mmoja mmoja.
na kwa yule mtu mmoja. Elisha alimwambia mtu aende kujichonga ndani ya Yordani. Ilikuwa mara ngapi? Wangapi waliambiwa? Alikuwa mtu huyu mmoja, Naamani tu.
Nama mara saba.
Tuko pamoja? Sasa sisi tunasema ya kwamba Mungu ananifunulia zamu hii ya kufanyia wagonjwa. Mungu yuko katika mazoea. Zamu za Mungu zinashuka kwa maawamu tofauti tofauti. Anavyoweza kufanyiwa huyu sivyo anavyoweza kufanyiwa huyu. Haleluya. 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 Tusipewe sote zamu moja. Kuna wengine Yesu aliwawekea mikono na kuna wengine walipona kugusa tu pindo la vazi ya Yesu wakapona. Haleluya. Haleluya. Na kuna wengine walishikwa tu mkono na wakasimama. Kwa hiyo tunapofanya huduma hizi zetu za maombezi, wale watu ambao tunawaombea ndo wanakuwaka wanaanika madhaifu ya sisi waombezi. Akishapona atasema niliombewa kwa fulani, lakini hapana, pale hakuna Mungu, na alishapona. Na kuja kushukuru, alishukuru, lakini hakushukuru kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Alikushukuru kama mshirikina. Kwa sababu kama angeshukuru kama wewe umefanya kama mtumishi wa Mungu, asingeenda na kusema vibaya. Kuna mama mmoja anahifadhi jina lake, ni ndugu yangu, na alikuwa na chumba cha maombezi. Sasa yule ndo alikuwa maarufu sana kupana majani. Yaani ukienda kuombewa, yani yeye maombi yake ni kuzunguka tu nyuma ya chumba chake cha maombi pale, anachuma anachuma anachuma. Mwateleji unapewa na una kama una shida hautakataa. Si huyu ni mtumishi wa Mungu, labda Mungu amemfunulia. Hapana, Mungu hawezi kufunulia majani. Ina maana jina lake alitoshi. Eh? Hapana, hapana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifanya si kwamba tunafanya ili wale watu wasaidike, lakini tunafanya wale watu wanasaidika, lakini inaacha maswali katika utumishi wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu mwenyewe anajua kwamba manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kama tulivyosema ule mfano kwamba kuna makundi yanajiita manabii na kuna makundi yanajiita wana wa manabii. Hapa Marekani kuko kundi ambalo linaitwa kundi la manabii na kuko kundi ambalo linaitwa kundi la wana wa manabii. Ninakubali tunaweza kuwa na kundi za waombaji kwa sababu tunaomba kwa kweli na maombi yetu yanaleta matunda, tunaombea wagonjwa wanapona. Sasa hawa manabii wanatabiri nini? Na hawa wana wa manabii nao wanatabiri nini?
Ni
Unaona? Na ile kusema ya kwamba watu wanajiita kuwa wao ni manabii ni shida ambayo inajitokeza na watu wenyewe hawataki kufahamu. Katika nchi ya Israeli kulikuwa manabii 451. Narudia, nchi nzima ya Israeli ilikuwa na manabii wakati ule wa Eliya, manabii 451. Kwa manabii 451, nabii mmoja tu ndiye alikuwa wa Mungu. Lakini 450 walikuwa manabii wa nani? Wa Baali. Unaona jinsi manabii walivyo. Sasa inawezekanaje kuwe kundi nzima Marekani, kundi la watu 200 wote ni manabii? Si unaona kama ni mizaa hiyo? Ni mizaa. Taifa mzima la Israeli lilikuwa na manabii 451. Na hiyo kundi ya manabii 451 ambaye alikuwa wa Mungu alikuwa mmoja tu, Eliya. Wengine wote 450 walikuwa manabii wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama nchi nzima imekuwa na nabii mmoja, zone moja inaweza kuwa na manabii wangapi? Unakuta za mingi ziko hazina nabii. Wanaweza tusaidia sana. Haleluya. Kwa hiyo kwenye 100% unaweza kukuta 1% tu ndiyo ya manabii wa kweli, na 99% ni manabii wa uongo. Na ndio maana unakuta makanisa mengi imejaza watu, lakini huduma ambazo zinafanyika tu unasema hapana. Tanzania kuko nabii ambaye anajiita nabii mkuu. Na maana kama kuna manabii Tanzania, lakini kuko nabii mkuu. Jina lake anaitwa Jodavi. Yule ambaye anapanaga mapesa yule. Yaani nabii anakuja ndani ya ibada na begi hivi ya pesa.
Nangati muubwabwa mumbe.
Anapatia watu milioni dola ambazo sisi ambao tuko Marekani hatunazo. Ninakupa milioni 20. Ni sawa na dola 10,000. Mtu ambaye yuko wapi? Na anapana zarani. Anapana magari. Anasema niko na magari mengine hayana mahesabu. Ni nabii huyo ambaye anajaza magari. Sasa wanaopewa zile gari baada ya kuzitumia ndo wanaanza kuona usiku gari inageuka jeneza. Yaani nikutapikie pesa. Sasa wewe una pesa tena nikupatie pesa ya nini? Si utapike tu uwe tajiri. Ina maana anajua kufanya malele, kufanya ile mazingaombo yake. Na alipoona vile vyake vya kutapika pesa vimeshindikana, akageuza maombi. Na ni mwombaji maarufu. Na watu wanaenda pale. Na wanamwamini. Lakini ni tapeli yule. Na jina lake namjua vizuri. Mimi na yeye tulikaa hivi. Nguvu. Anatapika pesa. Alitapika pesa, si kwamba nilisikia, niliona kwa macho yangu. Mkinya unatoka dimi dolari.
Basi mjambo tena watu usiende kukosoa vya watu.
Hao ukiingia ndani ya hizo huduma wanakuwa makini sana, wanakuwa, kama huko mtu wa kiroho hawatakupatia pa. Hautapata pa. Kwanza watakwambia hapa ukiona usiseme.
Vile
Yaani anajisi kwamba unaweza kumshika tu.
wanaambiaka hivyo hivyo. Hii roho ya Mungu anakupa hekima, haikaki mtu roho kukosoa vya watu.
Sasa hivyo ndivyo vitu vingi ambavyo vinakumba watu. Na ndio maana katika swala mzima Biblia inafanya recommendation ya kwamba tuwe tunajiombea zaidi sana wenyewe.
Saidie sana.
Tusitegemee sana maombi ya watu wengine. Wengine hawaombi Mungu wa kweli. Lakini wewe mwenyewe unajijua jinsi ulivyo na Mungu. Ni sawa kupata msaada wa watumishi wengine kukusaidia maombi, lakini usiwe unategemea sana maombi ya watu wengine. Jina lako na mahitaji yako yanapelekwa mahali pengine tofauti. Eti ukitaka nikuombee, andika mwenyewe jina lako hapa na usaini. Unaandika kwenye ile karatasi ambayo unapewa, unaandika jina lako na unasaini. Sasa jina lako linapelekwa wapi?
Kuzimu kabisa.
Jina lako linawekwa mahali huko ndio kutatoka ufunuo wako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida. Kipimo cha nne ni matendo ya uaminifu kwa nabii. Nabii wa Mungu ni lazima awe mwaminifu. Kama tunaona ishara ambayo ilionyesha kwamba kumbe Israeli walikuwa wanaamini kwa manabii wa uongo, ilitokana na uaminifu ambao ulikuwa ndani ya Eliya. Kama Eliya asingekuwa mwaminifu, watu wasingetambua kwamba wale manabii 400 50 walikuwa manabii wa Baali. Lakini kwa sababu Elisha, aiza Eliya alikuwa mwaminifu, ndio maana watu wote walikwenda kugundua kwamba oh, kumbe tulikuwa tunaaminishwa na hawa manabii, kumbe ni manabii feki. Kwa hiyo nabii anatakiwa kuwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunasikilizana lakini. Kipimo cha nne tunasema tunamtambua nabii wa kweli kupitia uaminifu. Matendo yake ni ya uaminifu, tabia yake ambayo anaishi ni ya uaminifu, huduma yake ambayo anaifanya ni ya uaminifu. Tunajua kwamba huyo ni nabii wa kweli. Tunaposoma Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 15 hadi 23, Mathayo 7:15 23 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye chumba cha maombi hapa. Yawezekana kuna mahali pengine kuna vyumba vingine vya maombi. Kama yule mama yako wa imani ni nabii wa kweli, ni mtumishi wa kweli, atakufundisha njia za kweli. Tuko pamoja? Atakufundisha njia za kweli. Ndio maana Mathayo inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba? Jibu ni hapana. Au tini katika mibaruti? Jibu ni hapana. Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Sasa kama unakwenda kushiriki kwenye huduma ya mtu mshirikina na akikupenda, akitaka kukuandaa katika huduma, atakufundisha ushirikina tu, kwa sababu kile ambacho anakifanya ndicho atakachokwenda kukufundisha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mimi niliwahi kunifikia, tunafanya huduma, siku moja nikaitwa faragha kabisa, nikaambiwa kwamba leo ni bahati yako. Nimejizuia muda mrefu, lakini nimeona leo nikwambie. Unamtumikia Mungu kweli, lakini katika ulimwengu kutegemea tu jina la Mungu halitoshi. Kwa sababu mtu hakaaki kiroho kila siku kila saa unaweza ukatekwa. Unaona aka? Akanionyesha, unaona aka?
Kai. Mm.
Na akanionyesha, akaniambia kitu cha kwanza, aka ka kitu kanaanza kukuua aka.
Ah.
Hey, jina la Yesu.
Msimu ni tabu.
Haka ka kitu aka kana uwezo ukiwa nako uweze kuvamiwa. Ukiwa naka ka kitu ukilala uweze kuguswa na mtu yeyote. Akaanza kunielekeza. Akasema, na ukipenda nitakutengenezea, na lakini iwe siri. Ndo siku niliachaka kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu nyuma ya hapo kungetokea kitu kwamba nifundishe kweli, na ukishapewa cha bure si utaomba sadaka, lakini nimesha kufundisha kitu changu, umeshajua, basi toa sadaka.
Utatanga.
Alafu naanza kuangalia wale watoto wako, nani hapa ambaye nitatoa hiyo sadaka kuteketezwa au Isaka?
Toa bibi yako.
Eh? Lakini kufuatana na Biblia inavyoniambia nikasema hapana, huyu ananipeleka pabaya. Ndio maana kwenye Mathayo Yesu anasema kwamba jihadharini na hao manabii wa uongo, watu ambao wanavaa mavazi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Wa
Lakini wakati niliachaga kwenda kufanya ile huduma, yeye alijua ya kwamba nimeacha kwa sababu ya kile kitu ambacho aliniambia. Hakuniacha salama.
Tatoa siri yake.
Hakuniacha salama, ina maana alikuwa anapanga mpaka nife.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndicho babubi.
Sasa ameshaniambia na mimi nimekataa.
Ukishajua.
Na hivi ameshanijua atasema, na sijataka mimi nijulikane.
Ukishajua siri yako.
Nitakachokifanya hapa nitaua.
Muue ino chuba bubi.
Ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Ni Mungu tu na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipigwa vita sawasawa na miaka yangu. Na akasema usipokufa utaenda porini.
Wewe ndio Mungu.
Lakini hakuna alicho kwamba alinisumbua, lakini hakuna alichokifanya. Sasa cha ajabu kile chumba mpaka leo kilikufaka.
Tena kazi.
Unaona? Kilikuwa na moto, lakini moto feki, moto wa nyasi. Ungali mbali unaona moto, wewe kuja mbio kufika pale pi giza.
Hakuna Mungu.
Kwa hiyo hao ndio manabii wengi ambao wanatumika, lakini wako watu ambao bado wanashikilia imani. Kwa hiyo tabia ya nabii, tabia ya muombaji inaonyesha kuwa yeye ni muombaji wa kweli, aidha ni muombaji feki. Tukisoma Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10 inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila, na aache mabaya atende mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu akitaka kuona maisha na kutaka siku njema, Biblia inatushauri kufanya nini? Azuie ulimi wake usiseme mabaya na midomo yake isinene ila.
Jina la Yesu.
Sisi kama watumishi wa Mungu, kama waombaji na waombezi, kama manabii, hatustahili kutajwa kwenye vitu vya maumbea umbea. Taarifa inasikika fulani fulani walikuwa wanaongea, na wewe unajua, unashirikishwa kwenye hiyo taarifa. Kama muombezi, kama mtumishi wa Mungu, ni ole wetu. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 10 nasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila, na aache mabaya atende mema. Kinywa cha mtumishi wa Mungu lazima kinene maneno ya baraka, lazima kinene maneno ya neema. Unaweza ukashirikishwa taarifa, na hiyo taarifa ukamkomesha yule mtu, aidha ukamkataza yule mtu kile kitu mtu anataka kukifanya asikifanye. Ulimwengu umeharibika na watu wanataka kununua watu. Pale Nyarugusu kuna wachungaji walitengwa kwa ushahidi wa kununuliwa, na nikisema jina lake mtamfahamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akina mama wa kanisa anapangwa, analipwa pesa amwangushe mchungaji, na ilifanyika na ikawa hivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hivi kama tunafanya hivyo, tunamwabudu Mungu au tunafanya vitu vingine ndani ya kanisa? Mungu aziakiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie, tunaelekea pabaya sana. Methali sura ile ya 10 mstari wa 19 inasema, palipo na uwingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye auzuiaye mdomo wake hufanya akili.
Watumishi wa Mungu tusiwe waongeaji sana. Methali 10 mstari wa 19 inasema, palipo na uwingi wa maneno hapakosi na mabaya kujitokeza, bali auzuiaye ulimi wake hufanya nini? Maarifa. Kimya, ukimya ni jibu tosha sana. Samaki ambaye hafungui mdomo wake hawezi kunaswa na doano ya mvuvi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulimwengu unaharibika. Kuna mtu anaweza kuwa na mtu hapa fulani anakuwa anaongea sana. Mimi niliwahi kushiriki siku fulani, tulikuwa mahali, tulikuwa watu wanne, tuko sehemu, jamaa mmoja tulikuwa tungali kambini, akaanza kumteta mchungaji wetu mwangalizi wa sekta. Akaanza kusema anavyomuonaga muono wake, anavyomdadisi. Tena tunasema tulikuwa nje, tunakaa kwenye geti. Sasa kumbe pale barabarani kunapita mtu, akasikia vyote alivyokuwa anaongea. Sasa wakati alipeleka huo ujumbe kwamba nilipita sehemu nikakuta watu wanakusema, alipeleka na majina yote watu ambao walikuwa pale na mimi nikiwemo. Nilistuka tu siku moja naitwa kwenye ofisi ya mchungaji. Mchungaji akaniangalia akasema, umenifanya nilie. Kwa nini mchungaji? Hakuna mtu niliyemwamini kama wewe. Nikashtuka, nimefanya nini? Hakunificha. Mlikuwa fulani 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 na mlikuwa mnaniteta. Na mlikuwa mnasema 1 2 3 4 5. Mimi nikaona ni kweli. Vile vitu ambavyo anasema ni kweli. Lakini aliyekuwa anazungumza sio mimi, alikuwa ni mtu lakini kwa sababu nilishiriki yale mazungumzo nikaingia kwenye ule, akaniambia hivi, wewe kupanda kwenye haya madhabahu haya niwe nimeshatolewa hapa. Siwezi nikaruhusu nafiki asimame mbele yangu au dhuru. Nikasema sikusema, nisamee basi. Akasema hata kama nitakusamee. Akatumia methali ambayo inasema wakulula wale mwilungu waebani. Kama mnanifanyia vikao vile mnanisema watu waine, si watu wote ambao walikuwa wanawasikia wananipenda. Kwa hiyo mlichokuwa mnatengeneza pale ni uadui kati yangu na watu. Kwa nini kama wewe unaniona mimi ni mbaya usije ukae na mimi chini uniambie? Bwana Yesu tusaidie sana.
Ndio.
Kwa upande wa kibinadamu mimi niliona kama vile mchungaji kwa ile adhabu ambayo amenipatia amenionea, lakini alikuwa sahihi. Kwa sababu tunatumika hizi huduma, tuko na damu na maji. Si tunasoma Biblia, si tunasikia Yesu alikuwa anatoroka kwa wakija kumzunguka hivi, anaponyoka kwenye dirisha na anakimbia.
Anaenda
Na mission yake kutoka mbinguni alikuwa anafuata nini? Kufa hapa duniani. Lakini mimi sijazaliwa ili nife.
ilikuwa toka
Si mnajua hivyo? Napenda chicken sana. Sasa mchungaji aliposikia kile kitu, ile adhabu kulikoni iende kwa walioongea, ilikuja kwangu ambaye alikuwa ananiamini. Na nilikuwa mtu wake wa karibu sana. Na ndio ulikuwa mwisho wa urafiki mimi na yeye. Nilitaka kujisogeza kwake kiasi gani, akasema kingine ambacho nataka kukifanya hapa ni unafiki tu. Kile ambacho alikiongea ambapo mimi sipo ndicho cha kweli kuhusu mimi. Sio mimi niliongea. Mimi nilikubali kwamba hivi ambavyo umesema ni kweli vilisemeka, lakini sio mimi. Na yule ambaye alikuambia, si akwambia ambaye alikuwa anasema. Sasa kama yeye alikuwa ananisema, wewe kwa nini ulikuwa unasikiliza? Sijatoa mfano kwangu mimi. Na ni kweli sikupanda kwenye madhabahu kama vile alivyosema. Hata akiangalia kwamba imepangwa schedule, akisema kwamba mfanye kamati, kama hayupo, akifika akikuta jina langu ana cancel.
Nange tangi musamehe, tangi usamehe. Ayo ngwema yae.
Samehe msamaha taokoa sasa.
Ntuche pashisawe. Taokoa.
Yeah.
Akikuta jina langu ana cancel, lakini nilikubali lile kosa na nikasema unisamee, lakini sio mimi
Taokoa. Kuomba msamaha
Teki
ambaye
ukusamehe, yaani
usamehe.
nilisema.
hajaokoka.
Ngatuma usamehe usamewe ila na mwene o.
Yeah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio.
Ni shida.
Ila kabisa.
Kwa hiyo tuzuie ndimi zetu. Kuna mchungaji mwingine alitaka kujua kupima hali ya watumishi ambao anatumika nao. Anakuja mfano kwa mama hapa, anajua mama hapa na mama hapa ni marafiki. Anamwambia hivi, nataka nipime imani la mtumishi fulani. Piga simu kwake, uanze kunisema vibaya, nisikie atakavyojibu. Wewe niko pale. Wewe unapiga simu, unaanza kusema mimi hivi naona hii huduma inanishinda, naona ninaacha kabisa tabia ya huyu mchungaji, hapana, inanishinda. Sasa huyu naye break inachomoka. Oh, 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 na mimi na yeye kwanza, yeye hivi, yeye hivi. Akamwambia inatosha. Tumeshajulikana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanatumika kazi ya Mungu lakini wana wasiwasi. Na katika uongozi ukitumia staili ya upelelezi unaweza kukimbia, kwa sababu si wote wanatupenda. Haleluya. Si wote wanatupenda, ni wengi wanatuchukia, lakini hatutaacha kufanya kazi kwa sababu watu wanatuchukia. Hata Yesu alikuwa anamchukia, lakini hakuacha kufanya kazi kwa sababu watu wanamchukia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini alifanya hivyo na akagundua wanaomchukia na akagundua wanaompenda. Kuna wengine ambao alifanya hivyo, simu zilipigwa na wale watu wakamkemea yule mtu ambaye anasema hapana, mchungaji fulani hapana, usithubutu kusema kitu kingine kumuhusu nikiwa hapa. Kwanza hicho ambacho nakisema nitamwambia, oh nisamee, na yeye pale atikiza kichwa anasema huyu. Na hao watu ndio walikuwa ma escort wake, ma best friend. Ina maana hata akimletea chakula atakula. Lakini wale ambao walisema hata akimwona anasimamia protokoli atasema hapa nisipokaa makini tumbo itauma. Kwa sababu kinywa cha mtu kinanena kile kiujazao moyo wake. Maneno yanatokaka moyoni, kinywa kinatamka tu. Ndio maana tunatakiwa sana tusio waongeaji. Wengine watakupigia simu ni wapelelezi, na vile wao uko wake na break utatapika kila kitu. Kumbe yule mtu anatumikishwa ili kupima uaminifu wako kati yako wewe na kiongozi mwenzako. Wengine walifanya puchi za kupeleleza kwamba hivi tunataka kuangusha utawala wa kiongozi fulani, na tunaona tukutumie wewe 1 2 3 4 5. Kuna mmoja walikubali na wengine wakasema hapana. Akajua hivyo. Kwa hiyo hiyo hali sio nzuri, kwa sababu inatengeneza uadui katika kanisa na itakuweka katika hali ya kutokujiamini. Lakini kama watu wa Mungu ambao tunaitwa na Mungu, Roho Mtakatifu mwenyewe atatushuhudia ya kwamba fulani sio mtu sahihi kwako. Roho Mtakatifu atatuonyesha, kwa sababu mtu wa Mungu anatumika mara nyingi na dhamiri safi. Haleluya. Sasa siri ya Mungu ni hii. Mfano, mimi na Faraja hatuna matatizo, tunatumika pamoja na tunaelewana sana katika huduma. Sio rahisi Mungu kunifunulia madhaifu yao. Ndio Mungu anakuwaka. Hata kama ana madhaifu ya aina gani, hata nifunulie. Kwa sababu gani? Ya ule uaminifu ambao ako nao kwangu. Lakini siku atasubutu kuondoa ule uaminifu, kitu cha kwanza utaanza kuona kwenye maono. Muko mnatembea, lakini fulani yuko mbali na wewe. Mlishajitenga tayari. Ni kwenye maono huko. Na maono yanaanza kupatia picha, huyu fulani nilikuwa ninamuona karibu yangu, lakini kwa sasa naanza kumuona yuko mbali na ina maana alishakuwa tofauti na mimi. Hivi ndivyo Mungu anavyofunua huduma za watumishi.
Jina la Bwana libarikiwe. Peleleza watu. Ni kweli utawatambua kupitia maneno yao, lakini utajenga uadui na wale watu wote. Na tukijenga uadui hatutalijenga kanisa, tutalibomoa kanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma sana.
Bwana atusaidie sana. Lakini pia siri ya utumishi ni kutengeneza. Ni kweli mtu anaweza akakosa, mtu anaweza akakukosea. Hakuna kitu kinachofanya watu kuwa pamoja kwa umoja kama kutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukikosea tukubali ya kwamba kweli nilikosea, na hiki kitu ambacho nilikifanya ni kweli, nilikuwa sijui, aidha nilifanya kwa kujua, aidha ni hasira ilinitumia nifanye vile, naomba unisamehe. Itakuwa ni vyema zaidi. Hata kama yule ambaye unamuomba msamaha atakataa kukusamehe, Mungu atakuwa amekusamehe, kwa sababu anayesamehe ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo usikae na dhambi kwa sababu ya mtu, labda nikimwambia atanichukia. Wewe mwambie, akubali asikubali, wewe umetua mzigo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Hivi ndivyo Mungu anavyofunua. Mtu yeyote aliye karibu yako, Mungu hawezi kukufunulia madhaifu yake, kwa sababu akikufunulia madhaifu yake, anaona ule urafiki utaharibika, anakuacha vile. Ndio maana ile swali ambapo watu walikuwa wanauliza wakati tunajifunza asili na kanisa, ya kwamba ninaona mtu kwenye ndoto, mara nyingi Mungu anakuwaka anatumia sura ya mtu ambaye unarafikiana naye, ambaye unamwamini sana, kuwa mtu ambaye anakuletea ujumbe katika ndoto. Hautaona maono mara mbili mara tatu haujamuona yule mtu. Niliona tulikuwa sehemu, tulikuwa mimi na fulani na fulani. Ukiona kila maono, kila ndoto unamuona, ina maana huyu mtu katika huduma, katika ulimwengu wa roho ni mtu ambaye yuko karibu, Mungu amekuunganisha na ule mtu, mtumike pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara nyingi utakuta nilikuwa sehemu nikaona unakuja kuniambia kitu fulani. Sio yule mtu, ni malaika anavaa picha aidha sura ya yule mtu ili kuja kuongea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa malaika hatavaa picha ya adui wako, si utakimbia? Atavaa picha ya mtu ambaye unamwamini ili ule ujumbe ukujenge. Na hivi ndivyo Mungu anavyosema na watu. Na hivi ndivyo Mungu anavyofunulia watu vitu vyake. Hivyo watumishi, kipimo cha nne cha unabii ni uaminifu. Tuwe waaminifu. Tukiwa waaminifu, tutamtumikia Mungu katika hali ya unyofu wa moyo na kweli. Kipimo cha tano ni kupenda fedha. Kipimo cha tano ni kupenda fedha, upendo wa fedha. Nataka nifungue hapa vizuri. Ndio maana tunasema kwamba huduma yoyote bila mafundisho inaweza ikaharibika. Mimi niko mchungaji, mtu anakuja huko analeta shukrani, anaweka ndani ya chombo hapa, sawa? Mimi nikachukua hizi pesa ambazo zinawekwa ndani ya chombo cha sadaka, nikazikula kwa idhini yangu, ninajiweka kwa nafasi ya Mungu. Tuko pamoja? Ndani ya chumba cha maombi, mtu akija kutoa shukurani katika chombo cha shukurani, sio pesa za mama wa chumba, ni pesa za kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Hizo pesa kama mutagawana, mgawane wote. Lakini pesa ambayo mtu atakuja nyumbani kwangu, niko nyumbani kwangu mchungaji, kwa kazi ambayo naifanya, hakika Mungu akubariki sana. Sabuni hii sio ya kanisa, hiyo ni pesa yangu. Tuko pamoja watumishi?
Ndiyo.
Mtu akienda kwa mama muombezi, aidha kwa nabii kwamba hakika kwa huduma ambayo unafanya, akitamuka unafanya, nimeona nikupatie angalau hata sabuni. Hiyo pesa ni yako, usifikishe kwa watu, wala hakuna hata haja ya kuitangaza. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini ikishakuwa ndani ya chombo hapa, ukachukua ukapeleka, uko mwizi.
Ameitoa kwenye madhabahu ifanye kazi ya madhabahu. Lakini kama atataka ile pesa ikusaidie wewe mwenyewe, ataileta kwako. Tuko pamoja kanisa?
Ndio.
Kwa hiyo tunapima manabii, tunapima makuhani, tunapima wachungaji kupitia kiwango cha kupenda nini? Pesa.
Pesa.
Nina swali hapo kidogo.
Ndiyo.
Kama hiyo shukurani ikiwekewa hapo, sisi tuko hapa, tukiamua sisi wote ache hizi pesa mama wa maombi apewe, inaweza kuwa sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Roho safi kabisa. Biblia inasema kwamba mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na wapi?
Na mbinguni.
Na mbinguni. Limetolewa hapa, lakini mkasema hapana, hapana, hizi pesa tumpatie mtumishi. Roho safi. Si wote mmefurahi? Lakini akizichukua wengine watasema tu, ina maana anaombaka mwenyewe. Haja achukue pesa zote azipeleke, ina maana yeye ndo anapigaka ngoma mule, yeye ndo anakuwa mwimbishaji, yeye ndo anakuwa na tabiri tu. Haijaachia utukufu. Haijaachia utukufu, hata akili za kawaida tu haijaachia utukufu. Kwa hiyo sadaka ikitolewa hapa inatolewa kwa Mungu, na Mungu aisa kwa watumishi, na ule uongozi uko na kamati. Tuko pamoja? Ule uongozi uko na kamati. Kwa hiyo ile kamati ishiriki, lakini sasa katika kushiriki zile baraka hamuwezi kulingana. Tuko pamoja? Ya kwamba imetolewa dala 500 mfano. Hii dala 500 tuko kamati yetu tuko watu wangapi? Watano. Kila mtu 100 100 100 100. Hata kwa Mungu hiyo ni chukizo. Hamulingani, hapana. Lazima awe na fungu kubwa kuzidi nini? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakesha kuwaombea, anakesha kwa ajili ya huduma na ana majukumu mengi ya kufanya kwa ajili ya huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Na ndio maana ukikuta katika michango ya huduma wale viongozi wanakuwa wanatoa michango mikubwa sana kuzidi hata watu wengine. Sasa kama utakuwa na watu ambao hawajielewi, kama kukiwa shida watu wanachangia dala 10 10, dala 20 20, wanachangia kila mtu. Sasa wewe kiongozi unapata shida, wanachanga ile dala 10 10, hawakuheshimu. Tuko pamoja? Tolengelenge haikuwahi katika kazi ya Mungu. Mimi ninatoa mifano yangu binafsi. Unajua kuna watu tunajifunza baada ya kukosea. Na mimi nikikosea kitu siwezi nikakirudia. Ilikuwa Lugufu. Niliteuliwa kuwa mkuu wa protokoli. Nikapangia watu vyakula, nikahisi kwamba watu wote wameenea, lakini nikaweka kwenye meza ya viongozi chakula kingi kama kawaida. Sasa kukatokea kundi lingine, unajua watu wote, kuna wengine wanakuwa ni wapuuzi. Kumbe walikuwa nje wanapiga story, mimi nikafikiri watu wote wako ndani. Nikaona watu wote wanaenea chakula. Sasa kukaingia kundi lingine na chakula kimeisha. Itakuwaje? Mimi nikaona kwenye meza ya mchungaji kuna vyakula vingi, lakini nikatumia lugha mbaya. Wanaweza waturumia sana. Lakini kutokujua. Mimi nilifikiri naongea kawaida, lakini ikaniletea shida. Nilifika pale nikasema kwenye hii meza kuna chakula kingi na kuna wengine kule wana njaa. Mtukate hivi vyakula mara mbili nipeleke kule, hamwezi kula tu ninyi na wengine wako na njaa. Mimi nikafikiri naongea lugha rahisi, kumbe nikawa nimekosea kabisa. Kile chakula nilikichukua, si mimi ndo mkuu wa protokoli, nikakipeleka mahali. Lakini baada ya ile tukio kumalizika, niliitwa na baadhi ya wazee wa busara. Wakanikokota masikio, wakasema hivi, meza ambayo mkuu anakula haikuwa kinachunguzwa.
Na cha pili, uweze kusema ya kwamba meza ya mkuu imewekwa chakula kingi, vile kiongozi amekuona kwa jicho baya. Wao waliniambia, yeye hajasema. Wakanipatia kama vile nini? Ushauri.
Nikusaidia.
Yeah. Lakini kuanzia ile siku mchungaji kukulaka chakula changu. Yaani nikipanga protokole hawezi kula.
Oya wananangana saka o. Silela.
Yaani aliona kwamba mimi nina wivu na baraka zake.
Na yeye
Kwa hiyo kama mtu anauliza, hata mimi sijue formula ya kula pesa. Naomba semina yawezekana. Kwa sababu karibuni wachungaji wengi wananiambiaga hivi. Wewe unasimamia kanisa, unawezaje kukosa pesa? Ina maana kuna mahali nimekosea.
naweza kosa pesa.
Ya, nahitaji semina. Yawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa ni za kanisa na kuzitoa ziko na process.
Na sadaka gani kana tena kanisa unaweza toa sasa wala pesa.
Wanajua. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe waaminifu kwa kazi ya Mungu. Lakini pia nitoe ushauri kwa watu wanaoongozwa. Kuna baraka za kipekee kwa kutunza watumishi. Zipo baraka za kipekee kwa kutunza watumishi. Kama muko na viongozi wanaowasimamia katika huduma, ile kuwabariki, hata kama hamuna, ile kufanya ile gest kidogo, gest. Kule kwetu Afrika nilikuwa ninaona wamama walikuwa wananunuliwa manguo, wanafanyiziwa vitu na wamama ndani ya kanisa. Lakini hapa Marekani sijaona. Ulishakanunuliwa? Ulishakanunulia wamama? Sina kuuliza.
Mie
Eh.
auliza wewe.
Baraka zinakuja polepole ma.
Yeah. Unajua kuna baraka nyingi sana. Kuna watu wanaona kuna vitu ambavyo watu wanaviona kama vile kawaida. Na nataka nitoe na kukanya hii hali ya kujifanya kama watu wanalingana. Hatulingani kwa kazi ya Mungu. Tuko wote watumishi, lakini katika utumishi wetu kuna watu watatoa ripoti za watu wengine mbele za Mungu. Na kuna wengine hawana ripoti. Kuna watu watahukumiwa kwa kosa za watu wengine. Ni viongozi ndio watahukumiwa. Lakini wewe mtu wa kawaida, inasema mzazi hatabeba ya mtoto, mtoto hatabeba ya mzazi. Dhambi ya mtoto haiwezi kukupeleka jehanamu, lakini mchungaji anaweza kwenda jehanamu kwa dhambi ya mshirika. Tuko pamoja? Kiongozi anaweza kahukumiwa na Mungu kwa kosa la kanisa. Unaenda jehanamu. Wanafikiria Musa hakufika Kanaani kwa ajili ya nini? Watu ambao walikuwa wanawaongoza walikuwa watu ambao wanajaa manunguniko hivi. Sasa Musa alikuwa mtu ambaye alikuwa na roho fupi kidogo, anakasirika. Mungu akimwambia fanya hivi, yeye anazidisha mara mbili. Unaona? Hasira, alikuwa anafanya na hasira.
Nimefanya watu
Kukuta watu tu wanaabudu miungu, akachukua zile amri zote anazitupa chini.
Zikavunjika. Za kwanza zilivunjika kabisa.
Watu wanaabudu miungu, si kwamba wanamwabudu yeye, lakini yeye anakuazika kwa nafasi ya Mungu.
Hizi zilikuwa
Unaona? Kwa hiyo watu wanaweza kukufanya wewe Mungu akuchukie. Na ndio maana hatulingani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Na Biblia inasema hivi, kama mshirika wa kawaida anajaribiwa mara 10 kwa siku, mchungaji ni mara 100 kwa siku. Unaona hiyo tofauti? Biblia inasema kwamba nitampiga mchungaji na kondoo za kundi watakimbia. Mtu ambaye ana nia mbaya na chumba cha maombi hapa, hatapiga ninyi waombaji, atatafuta apige mama wa maombi. Kwa sababu huyu akipigwa wote mnapigwa. Haleluya.
Amena.
Mshirika anaweza kufa hapa na tunafika hapa tunafanya ibada. Mchungaji akifa, nani anaweza kuwa na nguvu za kusema kufanya ibada? Yesu alipokufa tu, wanafunzi wote, kila mtu alirudi kwake. Wote walikuwa wavuvi, walirudia tena kuvua wote. Waliacha nyavu wakina Yohana.
Alikuwa mvuvi na yeye. Wakati Yesu alimuita njoo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, hakutupa zile nyavu, aliziweka sehemu. Huko ninaenda nikifeli tena nitarudia nichukue nyavu zangu. Yesu alipokufa tu alikwenda kuchukua nyavu zake tena, wakaenda. Wamevua siku kucha hawakupata chochote. Yesu akawatokea. E Bwana, tumefanya kazi yote hii usiku kucha tusipate lolote, lakini kwa neno lako nitatupa nyavu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walipotupa nyavu wakapata tena samaki nyingi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tusifanye huduma za kujilinganisha. Wamemfanyia fulani, kwa nini na sisi wengine? Hapana, tuko tofauti. Hata kama mnaweza kuwa na vyeo vimoja, mfano muko wainjilisti kama muko watatu, kama muko wanne, kama muko watano, wachungaji kama muko watano, kama muko wasita, lakini muko tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima mfanyiziwe vitu tofauti. Kuna baraka za kuwabariki watumishi wa Mungu. Mungu amesema ya kwamba atakaye kubariki nitambariki, na atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hiyo kuna baraka kwa maombi ya mtumishi kubariki, kuombea kitu ambacho umekitoa, zinafungua vitu vingi na hazina nyingi katika maisha yako ya kimwili na maisha yako ya kiroho. Hivyo watumishi hawa watu ambao wanatubeba, licha kwamba tunatoaga sadaka za shukurani hapa, tulishasema hii sadaka za shukurani ambazo tunazitoa hapa sio za kwetu, ni sadaka ambazo zinafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu kazi ya Mungu ina mahitaji. Sasa kama tukianza kula hizi sadaka hizi bila tutazilipa nini? Lakini kama unajisikia kwamba umeguswa kumbariki mtumishi wa Mungu, nunulie nguo, nunulie kiatu, nunulie nini. Wenzetu wazungu ndio ninasikiaga tukienda kwenye ma conference, mchungaji anasema anashuhudia kwamba hii gari nilinunuliwa na washirika wangu wazungu. Hata huko Afrika, hata huko Afrika vinafanyika, lakini makanisa ya mjini, makanisa ya vijijini aweza kukufanyia kitu.
Na Warumi.
Mchimona yote tusema nguku letu mtu abudweo. Lakini mjini mtu akiwa mshamba anakuwa mshamba, hata ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na roho lakini ya kishamba kishamba. Watu wakiwa nyuma wanakuwa nyuma kwa kila kitu. Na watu wakiwa wanaendelea wanakuwa wanaendelea kwa kila kitu. Unaweza kukuta kanisa la wazungu la watu watano wanamiliki lijengo likubwa kuzidi hili hapa. Wanalipa bima zote na wanaendelea kusali. Lakini sisi tukihesabu makanisa yetu, ulikuwa mkutano gani ule ambao tulikuwa Dallas wa Christmas, ambao tulikuwa na Askofu Lubonga Mungu?
Christmas.
Ibada la kwanza tulitoa dala 150, dala 150, dala 150, mkutano wa watu 300 na zaidi. Ni vitu vya aibu. Tuliendaga hapa. Unaona sisi na Waruni tuko tofauti sana. Tulienda kuingia kwenye kanisa moja Waruni, wakaja kutangaza sadaka 700. 700. Na ni kanisa kwa hili letu waumini wao. Inawezekana labda ni mara tatu.
Yeah.
Labda ni mara tatu yetu, lakini wametoa sadaka dala 700.
Warumi wanatoa sana sana.
Ilikuwa ndogo hizo. Anafikishaga 1,000 na zaidi.
Unasikia? Sasa sisi tutapataje baraka za Mungu? Unapiga hesabu kuanzia wewe na watoto wako dala 8. Ina maana hii dala 8 ni watoto 8 na watoto 7 na wewe mzazi juu, dala 8. Tena hiyo dala 8 unapeleka noti ya dala 10. Unaomba chenji ya dala 2.
Unaweza tuhurumie sana.
Huruma.
Kama kila mtu anaweza kutoa hata tukipungukiwa, tutoa hata angalau dala 10 10 kila mtu. Tukiwa watu 100 tunakuwa na ngapi?
100, 1000.
Itakuwa ni 1000.
Watu ngapi? Watu 10.
Yeah, 1000.
Watu
Eh?
Yeah,
Watu
tukiwa watu 100 na kila mtu atoe dala 10 10, tunakuwa na ngapi?
ni 1000.
Ni 1000. Tunaona sasa kama sisi wenyewe ndo hatuna akili kabisa za kusema kwamba tunaweza tukakua kiuchumi. Kwa hiyo kama mtu anatoa kwa wiki dala 10, ukifika mwisho wa mwezi tukisema 1000 mara 4 tuko na 4000. Tukifanya mwaka tunawezaje kukosa kununua kanisa? Na ni pesa basi zinatolewa kwa hiari. Na hiyo dala 10, kuna wengine labda watatoa dala 50, wengine watatoa 20, kuna watu wanatoaka 30, 50, 20, nishawaona hapa. Sasa kama mtu mmoja anatoa dala 50 ama familia moja inatoa dala 50 na sadaka inatangaziwa dala 100, ina maana wale wengine wote, ina maana tugawe ile mara moja mara mbili. Mtu mmoja ametoa 50 na kanisa lingine lote limetoa dala 50. Nini tunakifanya? Kazi ya Mungu si wenyewe ndio tunaifanya kuwa isiendelee mbele kwa sababu wa ugumu wa mioyo yetu. Lakini pia kama nilivyosema, akili za kijijini hazionagi maendeleo. Tunaonaga kwamba tukitoa hizi pesa. Niliwahi kusikia mtumishi mmoja anasemaga, alikuwa anasema pale wakati anabomboa karatasi. Alikuwa anafikiri labda anasema kwa kutania, lakini Wabembe wanasema mibombolo imbike na mbolombwe imbini.
Imbinwa.
Achino falaka chibi ya mwikolo mwicho kabulana. Mwicho kabulana.
Awalengwa awalengwa alombeke shaele
Ale ibembe.
Nataka nilisema hivi, Wabembe wanasema hivi: mbibombolo imbike na mbolombwe imbinwa.
Tushele. Mbibumbuli mbi. Imbi.
Bibombolo ndio vile vipande vya matofali.
Ukitupia
Nakupiga tu haka tu. Sasa katika kupiga kale utatuma na jiwe tu.
opikana.
Pa.
Asema
Kwa hiyo mtu anakuwaka anakuambia kwa kutania. Wewe unafikiri ni mitani, kumbe yuko serious anamaanisha.
owe maneno tena
Jina la Bwana libarikiwe.
Nambulombu imbinwa kimizandi mbinwa mbuyi.
Wazangu wale walombwe nina wamu onyocha hivi. Wamu wazangu shimwandani na nashika na mbwele hivi.
Oyo mbulombo akina amu unyocha ngita wichelewa umata kumva shika unyocha eno. Ungi wichungu tani ule ashika myocha enwa.
Unaona? Mbibombolo imbike na mbolombwe imbi.
Nambulombu imbinwa.
Kwa hiyo kuna watu wanasemaga hivyo. Jina sadaka. Bachole tola tu bangi bashire na vitambi mwana kanisa. Ajabu kabisa. Vitu vya ajabu.
Chimandani
Bangi bashire na vitambi. Bamula sadaka.
wala makingi
Wala makingi. Sasa huyu ambaye anasema huko wala makingi, yeye alichaka wahi kutoa kuku ngapi?
Washinko washima shinga ataemu.
Sasa hiyo makingi nayo kulaka kwa kuku ya nani? Si utoe kwanza ya kwako tuikule. Kwa hiyo hizo ni hali za watu walioko wapi? Vijijini. Wao wanakuwa wanaona wanatolea watu. Lakini watu wa mjini, watu wa kiroho wanaona kwamba ninamtolea Mungu.
Mungu.
Ile sadaka yako ukitoa sadaka usiifuatilie. Umeshaitoa kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahimu alisema kwamba Mungu atajipatia. Ndio maana alitoa sadaka ya mtoto wake ya kwamba nikimpatia Mungu, yeye mwenyewe ndo atajua kama atanipatia, kama hatanipatia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wewe unapotoa sadaka na unaangalia sadaka yako inakoenda, ile sadaka utatoa haya. Hiyo la mwenda to Mungu.
Wewe ya
Jato sadaka tila cha ya huyo. Hapana. Na hasa ukitoa mfano huko kiongozi ukitoa mchango mkubwa, ya watu wa ule. Ndaye ndio vile tu sadaka lokitani.
Longo tola neno.
Ah, watola no sile shanje.
Malenga
Hapana.
Kabanga kabisa kweli.
Wanaweza watuhurumie sana.
Huruma kabisa.
Na ndio maana tunashindwa kutoa.
Huruma kabisa.
Unaona kuna ile sadaka ambayo nilitangazaka hapa ya shukurani ambayo familia ya
ya mwalimu mami
walitoaga. Walinipigiaga simu kwanza. Wakasema tunashukuru kwa usimamizi wote ambao uliufanya. Naamini kama usingesimamia ile huduma isingeenda vile. Lakini kuna sadaka hapa ya shukurani nitakupatia kwa mikono yako.
ile ilikuwa ni ya kwako. Hey,
Ile sadaka akaja nayo na akanipatia mikononi mwangu.
ilikuwa ya kwako.
Sikufanya kazi mwenyewe.
Ile kazi sikuifanya mwenyewe, tuliifanya sote, na mimi nikaichukua vile vile nikaipeleka kwa hazina.
Uaminifu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Lakini hakuna mtu ambaye alijua tofauti na mimi na ile familia.
Mm.
Lakini kama ningekutana na vinywa vya Mungu
Ingekula na vile kwa
yeah, mimi nilikuwa na mchungaji wangu mmoja mwanamke, alikuwa kila siku akisema kwenye madhabahu, akianza kutangaza, anakuwa anadai watu wampatie kule.
ndio.
Mtowe ni kule, mimi ndo kinywa cha Mungu. Mungu amenituma hapa ili nikule.
Utaleta hela, utakuwa utaleta hela, utakuwa naomba
Alikuwa anajisemea wa watu, hakuna vya kuremba remba.
Shiolela
utaomba.
Mimi ndio kinywa cha nani?
la.
Cha Mungu.
Eh.
Munipatie nikule.
Lakini usi unaomba mtu mwenyewe atashiba, Mungu atampikia mpe ule fulani.
Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo na Ngogo nasi anabambiaka. Yule ndo mwingine anajiripua yule. Anasemaga hizi sadaka zote ambazo mnatoaka haziendaki mbinguni. Mungu ashukaji. Mimi ndio kinywa cha Mungu, tunazikulaka zile sadaka. Sasa yeye mmoja kwa mdomo wake anatushtaki sisi wengine wote.
Eko sawa hivi.
Eh?
Ndo nani?
Mbogo
Ngogo, Daniel Ngogo yule ambaye alikuwa anafundisha fundisha sana vya ndoa nini nini. Na yeye anasemaga ana kandomo yule. Eh? Eti zile sadaka sisi wachungaji tunazikulaka. Jamani.
Zinaisha kubili hapa sasa zikulaki.
Kwa hiyo ni kweli zile sadaka zinafanya kazi ya kanisa.
Eko na njia yake nazikulaka. Eko na njia yake nazikulaka.
Sadaka zinatolewa ili zifanye kazi za kanisa. Na tukiangalia, tukifanya tathmini ya matoleo ambayo tunakuwa tunatoa, ikawa vitu tunakuwa tunachungisha tu, kwa sababu ukipata shida, kiwango ambacho kanisa litachangia kwa kusaidia ni zaidi ya sadaka ambayo ishawahi kutoa.
Ndio.
Hebu piga hesabu ya $1 $1 ambayo unatoaga na kanisa inakufanyia support mfano ya 1000, ya 500, jumuishe kwa sadaka zako.
Hakuna kabisa.
Eh?
Dola mia moja
Utakuta kama vile unachungisha tena zinakurudilia.
iko shilingi mia mia.
Bwana atusaidie sana na atupe ufunuo ili tuweze kujua ya kwamba tuna nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu pamoja na mali zetu zote.
Wewe mtoa shilingi katika.
Sisi tunaamini Mungu sana, hasa Wabembe. Msinichukie. Wabembe tunajifanyika kuwa watu wa kiroho sana na hatujui kufanya matendo mema.
ile wazi ina ile wazi ina
Kwa hiyo sisi tuko mbali sana na wokovu.
ile kweli kabisa inakufa ile kweli hicho.
Imani bila matendo imefanya nini? Limekufa. Hata yule jamaa wa chambo Wabembe hawataenda mbinguni. Haujawahi kuona hiyo clip?
Ya mbembe taisi.
Wabembe wote hawataenda wapi?
Babembe witanga wakuma manza babembe hata sehemu ya 10 mpaka ngusengela sengela muba mu 10.
Kuna mtu mwingine anasema hivyo. Lakini si kwamba Wabembe wataenda jehanamu, hapana. Yule anakosea kuongea.
Ah
Kwa hiyo sisi kabila la Wabembe zaidi
Itanga la tuuta
wengi hatutafika mbinguni kwa sababu tunashindwa na matendo. Imani bila matendo linakufa.
nakufa kabisa ile kweli kabisa.
Tukijua kufanya matendo mema kwa watu, tutaona jinsi Mungu atakavyojifunua kwetu. Kama unatoaka vizuri kwa moyo, unatoa unasema hizi ninazitoa mpaka kuna sadaka ukiitoa na moyo unaumia. China faranga elfu yose. Na ndio tabiri, no si tabiri no. Tochoke mama. Wapi? Unasikia moyo unafanya nini? Unaumia. Lakini ukienda kazini unakuta kitu kilicho tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakuta Mungu tu anakuja, hakuna chozi la mwenye haki litaenda bure.
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unakuta tu uko kazini mtu anakuja. Wewe unafanana kwa mtumishi wa Mungu eh. Nilisikia nikubariki, nipe zele. Kuna nini hapa? Wewe kumpatia zele. Kuja kuangalia hivi, anakutumia pesa. Hujamuomba, haujafanya chochote. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya. Na katika shughuli za mikono unakuta unainuliwa inuliwa tu, Mungu anakuinua ili uwe na mshahara mkubwa, ili ufanye vitu vikubwa zaidi. Na Bwana atubariki.
Amen. Amen.